E bwana, toka msanii Rayvanny alivyotangaza kujitoa WCB na kwenda kuendelea na lebo yake ya Next Level Music, kuna mengi ambayo yametokea mpaka sasa hivi, especially lile la kupanda katika Nandy Festival, alafu wakubwa zake walivyomuona wakamtumia ile bili ya milioni 50 ambayo anadaiwa kwa kuvunja masharti ya kwenda kwenye show ya Nandy pasipo uongozi wake wa zamani kuelewa chochote. Sasa kuna hii hapa kutoka kwa mtaalamu wa kazi mkali, anakuambia kwamba mwacheni msanii aondoke, if he wants to leave, hizo technicalities na fines ni kukomoana tu, sio sawa. Yes, I'm talking about Wasafi, au sio? Huyu ni Wakazi, moja kati ya marapa ambaye mara nyingi amekuwa akiongea akika kweli, anawaambia tena Rayvanny amewaheshimisha sana Wasafi nchini na duniani, MTV International Collabos, BET Award na kadhalika. I say huyu jamaa amekuwa ni mtu mmoja ambaye amewafanya Wasafi wapige hatua katika muda mfupi sana, lakini leo hii kwa nini mnamfanyia hivi na kwa nini mnamletea figisu na majungu wakati ameshasema anataka kuondoka, lakini nyie inaonekana bado mnafanya mambo yazidi kuwa magumu. Na kupitia ukurasa wake wa tweet tena ametweet nyingi sana ambazo anaeleza mambo mengi ambayo yanaendelea na kueleza namna msanii huyo alivyoiletea heshima nchi na lebo hiyo kimataifa, lakini amekuwa akipatwa na wakati mgumu kujitoa kufuatia kanuni za mikataba aliyoisaini, huku pia akigusia sakata la msanii Harmonize ambaye alijitoa miaka kadhaa iliyopita na wengi wanaelewa. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.